Hello, habari, karibu tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo kama linavyojieleza hapo kwenye title, ni jinsi ya kufungua vifungo vilivyoshindikana kwenye maisha yako. Hilo ndio somo letu la leo, kufungua vifungo. Watu watajiuliza vifungo ni kitu gani, vifungo vipi na inakuwaje, mtu utajuaje kama una vifungo? Hilo ni somo refu sana ambalo nitalielezea siku nyingine, ila leo nakwenda kukuelezea namna ya kuvifungua vifungo hivyo kwenye maisha yako. Watu wanahangaika sana, unakuta mtu anahangaika kutafuta riziki huku na huku, lakini hapati chochote. Mwisho wa siku mpaka anakata tamaa, anapambana lakini milango haifunguki. Kumbe mtu unakuta ana vifungo, amefungwa. Kuna mtu amefunga riziki zake, amefunga asiendelee, maisha yake yabaki kuwa vile vile na kudidimia zaidi na zaidi. Na hili ni tatizo kubwa, watu wengi wanahangaika, jamani, mimi nahangaika, napambana, nahangaika huku na huku, lakini mwisho wa siku wanakuja kujiona kama hawana bahati, yani wao hawajapangiwa kubahatika kupata maisha mazuri, kwa sababu anaona kila anavyohangaika hapati mafanikio. Akihangaika akipata pesa kidogo inaishia yote kwenye matatizo. Amepata pesa kidogo, mara amepata maradhi, mara amepata kitu fulani, mpaka ile hela yake yote ambayo amepata inaisha. Kwa hiyo anakuwa hapati maendeleo yoyote, hela zake zote zinaishia kwenye matibabu au mambo mengine yanayojitokeza matatizo. Kwa hiyo unakuta mtu ni ana vifungo, kwa hiyo maendeleo kwake yanakuwa, yani pesa zinakuwa zinamkimbia. Naweza nikasema hivyo, yani pesa zinakuwa hazitaki kukaa mikononi mwake, kwenye familia yake pesa zinakuwa hazikai. Mtu unakuta una vifungo. Na hilo ndio somo langu la leo, nakwenda kuelekeza jinsi sasa ya kuondoa vifungo hivyo ili uanze kuona mafanikio, uanze kuona maendeleo, pesa zianze kuja kwako, uweze kushika pesa isiwe zinakukimbia. Watu wameshajaribu dawa nyingi, mtu unakuta amejaribu dawa za kuoga, dawa sijui za kufanyaje, lakini unakuta vifungo havifunguki. Lakini usiache kujaribu na kuendelea na kuendelea, maana hakuna njia rahisi ya kufanikiwa. Kwa hiyo moja kwa moja naenda kwenye somo langu la leo na kufungua vifungo hivyo kama nilivyokuelezea hapo kiufupi, vifungo hivyo ni kitu gani, na mtu utajijua una vifungo kama nilivyoelezea hapo, utaona mambo yako hayaendi, kila unachofanya hakiwi, pesa hazionekani, kila siku wewe ni mtu wa shida, matatizo, balaa. Hapo utajua kwamba una vifungo, mtu amefunga maisha yako yasiendelee. Na pia kuna baadhi ya ndoto ukiota utajua tu moja kwa moja kuna watu wamekufunga kichawi, watu wamefunga maendeleo yako. Mfano mtu ukiota upo ndani ya shimo na unahangaika kutoka kwenye lile shimo lakini huwezi, hapo ujue kabisa kuna mtu amekufunga. Au mtu ukaota upo kwenye mazingira ya zamani, yani mfano shule ulipokuwa unasoma zamani, au maisha yako ya nyuma, yani ulivyokuwa mdogo, yani unakuwa mara nyingi unaota hizo ndoto za maisha yako ya nyuma. Unajua kuna mtu anajaribu kabisa kukurudisha nyuma, yani anakuwekea vifungo kwenye maisha yako usiendelee mbele. Hizo ni dalili mojawapo za kwamba mtu kujua kuna mtu anakufunga au ameshakufunga au upo kwenye kifungo fulani cha kurudisha nyuma kimaendeleo. Kama nilivyosema, hilo ni somo pana, nitakuja kuelezea siku nyingine kuhusu vifungo na dalili za vifungo, utajuaje kwenye kifungo. Kama hapo nilipoelezea kiufupi inatosha kwa leo, maana huo ni utangulizi tu. Sasa naendelea kwenye somo langu, jinsi gani utaweza kuvifungua vifungo hivyo ambavyo vimekufunga maisha yako usiendelee, usipate pesa, pesa zikukimbie, uwe mtu wa chini, umedidimizwa. Hivi ndivyo utakavyoenda kufanya ili ujaribu kuondoa hicho kifungo. Kwanza unatakiwa kuwa na kufuli, na kufuli hili linatakiwa kuwa kufuli jipya ambalo halijatumika kabisa. Yaani unaenda kununua kufuli jipya dukani kabisa, nunua kufuli jipya. Hilo ndio hitaji utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kujifungua vifungo. Njia naenda kuelekeza jinsi ya kufanya, lakini hitaji unalotakiwa kuwa nalo ni kufuli jipya. Na kufuli hili utakapokwenda dukani kununua, usilijaribu, yaani usilijaribishe kulifungua, chomeka kufungua, sio kufungua kama linafunga au vipi, hapana. Wala muuzaji usiruhusu akajaribu kulifungua. Wewe chukua tu kufuli lako kama lilivyo na ufunguo wake, rudi nalo nyumbani. Usijaribu kulifungua wala kuingiza ufunguo wala kufanya nini, wewe chukua kufuli, rudi nyumbani. Hapo utakuwa umeshachukua kufuli lako na kurudi nalo nyumbani. Sasa nakwenda kuelekeza jinsi utakavyofanya kufuli hili liweze kwenda kufungua vifungo kwenye maisha yako.
Na pia bila kusahau, inabidi iwe siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku nzuri sana ya kufanya hii dawa ninayoenda kukuelekeza. Hakikisha iwe siku ya Ijumaa, unakwenda kununua kufuli lako, ndio unakuja kufanya hichi ninachokuelekeza. Iwe siku ya Ijumaa. Kisha utachukua kufuli lako, umeshafika nyumbani kwako, lile kufuli utaliweka pembeni ya kitanda chako, yani pembeni ya mto wako pale unapolala, utaliweka lile kufuli. Yani utaliweka lile kufuli pamoja na ufunguo wake kama nilivyokuonyesha hapo kwenye picha. Yani utaliweka kama hivyo, uchomeki ufunguo kwenye lile kufuli, hapana. Utaweka tu ufunguo pembeni na kufuli pembeni, pale pembeni ya unapolala. Utaweka pale usiku mzima, yani mpaka unalala ule ufunguo na kufuli liko pale pembeni usiku mzima. Pembeni ya kichwa chako pale unapolala, weka ule ufunguo na lile kufuli. Kama unavyoona hapo kwenye picha ndivyo utakavyoweka lile kufuli lako. Basi asubuhi patakapokucha, utaamka na utakwenda kuoga vizuri kama unavyofanya kawaida yako asubuhi utakoga. Na ukishamaliza kuoga, na hapo kwenye kuoga utatakiwa kuoga huku ukinuia kujifungua vifungo vyote kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, vitu vyote unavyovihitaji utanuia wakati unaoga hiyo asubuhi. Kwamba kujifungua vifungo, uweze maendeleo yaanze kuonekana kwako, pesa zimiminike, matatizo yaondoke, vifungo vyote kwenye mwili wako, maisha yako, nyumba yako, vyote vifunguke. Hapo ni asubuhi wakati unaoga. Na baada ya kumaliza kuoga, utarudi chumbani kwako, utachukua lile kufuli lako, kisha utachomeka ule ufunguo sasa kwenye lile kufuli. Sijakwambia ufungue kufuli, hapana. Utachomeka ufunguo kama nilivyokuonyesha hapo kwenye picha, jinsi ufunguo ulivyochomekwa kwenye kufuli. Naomba usifungue. Chomeka tu ufunguo, kisha utaliweka kufuli lako pembeni. Na hapa ninapokuambia hivi, mambo yote haya unafanya huku ukiwa unanuia. Naombeni mjitahidi sana kunuia. Yaani kunuia ni ile nia yako ya kufanya kile kitu. Yaani nafanya hichi kitu ili, yaani moyoni mwako wewe mwenyewe unajua unafanya kwa sababu gani. Kwa hiyo naomba mjitahidi kunuia. Chochote unachokifanya nuia. Kama hapo ninapokuambia unachomeka ufunguo kwenye ile kufuli, wewe endelea tu kunuia jinsi unachokitaka kitokee. Na baada ya hapo utachukua lile kufuli lako na kuondoka nalo. Utatoka nje ya nyumba yako, utatafuta mwenyewe sehemu ambako unaona kuna watu wengi au kuna mzunguko sana wa watu, watu wanapita, ni kwenye mti, ni kwenye nini au barabarani, sehemu yote yenye mzunguko wa watu. Yani unaona hapa watu lazima wanapita ili eneo, ni soko, ni nini, ila usiweke sehemu ambapo hapana mzunguko wa watu. Utalichukua lile kufuli lako ukiwa umelishika kwenye mkono, huku iko hiyo sehemu ambako nimekwambia barabarani, ambako unaona kuna mzunguko wa watu, au ni barabara watu wengi wanapita, huku umelishika lile kufuli lako, utaanza kunuia kwamba nafungua vifungo vyote kwangu, kwenye mwili wangu, maisha yangu, nafungua njia zote za utajiri, pesa zikimbilie kwangu, utajiri uje kwangu, pesa zisizoisha zinikimbilie, zimiminike kwenye maisha yangu na zisikauke kabisa. Hapo utakuwa unanuia huku umeshika lile kufuli. Hapo huo unatembea huku unatembea tembea sasa kwenye lile eneo ambalo nimekwambia, ambalo unahakikisha kwamba kuna mzunguko wa watu. Kunuia ni muhimu. Mimi hapo nimekwambia tu machache, wewe utanuia zaidi na zaidi kutokana na tatizo lako unalotaka. Baada ya kunuia kama hivyo nilivyokuambia hapo, kufungua vifungo kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako, riziki zako, kila kitu kifunguke kwenye maisha yako, utalitupa lile kufuli hapo. Utaliacha, yani utaliacha ile kufuli hapo, utalitupa. Na baada ya kulitupa lile kufuli, usigeuke nyuma. Moja kwa moja endelea na safari yako, tafuta njia nyingine urudie, lakini usigeuke nyuma. Utaliacha lile kufuli lako na kuendelea na safari zako nyingine. Hapo utakuwa umeshamaliza dawa hii. Kwa hiyo atakaye kuja kuchukua lile kufuli na kufungua huu ufunguo, yani akalifungua ile kufuli, hapo atakuwa amefungua milango yako yote ya riziki, atakuwa amefungua maisha yako, vifungo vyako, kila kitu atakuwa amefungua. Ndio maana nikakwambia hakikisha unatupa sehemu penye mzunguko wa watu, yani una uhakika ile kufuli litaokotwa. Maana kufuli ni jipya, yani lazima mtu ataliokota, tuna ufunguo. Na mtu akiokota cha kwanza atajaribu kama linafunguka. Kwa hiyo pale atakapofungua ndipo atakuwa amefungua vifungo vyako kwenye maisha yako. Asanteni sana, hapo nimeelezea kwa ufupi hili somo na kwa haraka haraka, maana nikisema nielezee kwa urefu zaidi nitatumia muda mrefu sana.
Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Tafadhali endelea kufuatilia akaunti yetu, maana tunazidi kuposti dawa nyingi na nyingine nyingi zaidi ili uweze kufungua vifungo kwenye maisha yako. Ukiona hii haijafanya kazi, jaribu nyingine na nyingine, usikate tamaa.